Ni tukio lililoacha wanakijiji hao kumshangaa mwanambuzi huyu mwenye viungo vya kiajabu. Kulingana na Omar Safari, mmiliki wa mbuzi huyu, hii ni mara ya tatu kwa mbuzi huyu kujifungua, ila jambo la kustajabisha ni kwamba wanambuzi waliozaliwa awali walikuwa na viungo sawa. Mzee Omar anahoji kwamba licha ya changamoto walizonazo kiumbe huyu, katu hana nia ya kukatiza uhai wake.
Wengine wamesema tukazike, lakini sasa mimi nikaona wacha tu niendelee nako ili kaendelee, nione vile katakavyoishi.
Hata hivyo, majirani hawakusita kumrai mzee Omar akiue kiumbe hicho kwa madai kwamba hakingeweza kutembea. Aidha, wengine walihofia kuwa mwanambuzi huyu angewaletea laana.
Mbuzi yake imejifungua mapacha na mtoto mmoja yuko sawa, mmoja yuko na miguu ya mbele iko sawa, ya nyuma ndio ni minne.
Lakini iwapo mwanambuzi huyu atastahimili changamoto hizi, ni swala ambalo limeibua hisia tofauti. Kwa wengine haya ni malimwengu tu. Jeremiah Wakaya, Citizen Nipashe.